Na mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, leo ikiwa ni siku ya pili ya mgomo wa matatu. Mpenzi mtazamaji, huu ni mtaa wa Kitengela ndani ya kaunti ya Nairobi, na kama tunavyoona pale barabarani, kando ya barabara watu ni wengi ambao wamesimama wakijaribu kungojea gari angalau iwapeleke kwenye shughuli zao za kawaida, na kama tunavyoona hawajafaulu, wamesimama pale na inakuwa ngumu wao kwenda. Kama tunavyojua, jana watu walitembea kutoka makazini kwao. Mpenzi mtazamaji, na kwenye picha za moja kwa moja kama tunavyoona hapa ni saa 11:30 na watu pia wamesimama wakingoja magari angalau yawapeleke kwenye shughuli zao, lakini imeshindikana. Mpenzi mtazamaji, tutazidi kukuletea mengi yatakayokuwa yamejiri kuhusiana na haya. This is KE Frontier News.
Hawa watu wote wako stage na hakuna matatu. Eh? Mi the only person mwenye na expect akuwe kwa barabara saa hizi ni medic ama mtu ako na visa active ana travel. Hao wengine warudi wakalale. Yaani hakuna matatu, ni 5 a.m. in the morning. Hakuna matatu hata moja kwa barabara. Jana hata kulikuwa promising, kulikuwa na moja mbili, lakini leo even a single matatu. But these people are still forcing to go to town. Kwani how urgent is that work? How urgent is this job?
So guys, today is day 2 and this is how Thika Road is looking. I still feel like it's not a day most people will go to work because naona tu watu wako stranded huku kwa stage, wengine wanaenda home, some are using rides. But yeah, basically hakuna matatu. I think I love the unity. I love the unity. A solution should be made. Ama should be, they should solve their issues, man. Si ndio? Kila mtu akuwe happy.
Hakuna kazi leo, hakuna kazi leo. Kwa nini EPRA wanafanya hivyo? Stima inapanda, mafuta inapanda, tutatorokea wapi? Watoto wataenda aje shule? Watoto wataenda aje shule? Watoto wataenda aje shule?